Bwana Yesu apewe sifa. Andika Shekina ama Shekaina, alafu nitaelezea maana ya Shekina ama Shekaina, na tutakwenda kumwomba Mungu na Shekaina itajidhihirisha mahali hapa, utukufu utajidhihirisha mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Andika Shekaina. Kuna kitu Mungu anataka akiachilie kwenye kipindi chetu na alikiahidi katika Hagai 2 mstari wa 6 mpaka wa 8. Bwana Yesu asifiwe. Akasema the Shekinah of the latter shall be greater than the Shekinah of the former. The glory of the latter, upako wa mwisho, utukufu wa mwisho, utajiri wa mwisho atakaoachilia utakuwa mkubwa kuliko ule wa kwanza. Na anasema katika mahali hapa atatufanyia utukufu. Bwana Yesu asifiwe. God is good all the times. Andika Shekinah, ama kwa Kiswahili andika utukufu mkubwa, ama kwa Kiebrania andika, ama Kiingereza andika glory. Andika glory, glory, utukufu. Andika utukufu. Bwana Yesu asifiwe. Yes, nita define utukufu. Maana yake ni uwepo wa nuru ya Mungu ama uweza wa Mungu juu ya mtu wa Mungu. Ni uweza ama nuru ama ishara ya Mungu kuwepo juu ya mtu. Bwana Yesu apewe sifa sana. God is good. Nitasoma katika kitabu cha Yohana. Yohana sura ile ya kwanza mstari ule wa 14 kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Yohana Mtakatifu sura ya kwanza mstari wa 14. Naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Pigia mstari, amejaa neema na kweli. Bwana Yesu asifiwe. Huyo mwana amejaa neema, amejaa na kweli. Biblia inasema naye neno akafanyika mwili akakaa kwetu, na sisi tukauona utukufu wa Mungu. Watakatifu, watu wengi wameokoka, lakini wasomaji wa neno la Mungu sio wengi. Na watu wengi wanalisoma neno la Mungu, lakini wanaolitafakari sio wengi. Haitakutosha kulisoma neno usilolitafakari. Hautatosha kuchukua chakula ukakiweka mdomoni afu usikitafune. Chakula unachokiingiza mdomoni lazima katika digestive system, ile hatua ya kwanza unaiparticipate wewe. Katika digestion system, kitu cha kwanza uta take participation wewe utakapokiingiza mdomoni. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi jamani mkikamata kama ni chips, kama ni ugali, mna meza tu? Bwana Yesu asifiwe. Unaenda ndani, unaenda kuisumbua system ya kusaga, kwa sababu system hiyo ya kusaga chakula inaanza na wewe. Maana yake utachukua hiyo chips ama utachukua huo ugali, utaanza kuutafuna na utautafuna na utautafuna na utaupitisha sehemu tofauti za mdomo wako, na kisha ndio utameza, na huko ndani ndio digestion inaenda kuendelea. Ndivyo ambavyo unapolisikiliza neno, Mungu amekuwekea nguvu ya kulichakata ili utukufu uzaliwe kwako. Bwana Yesu asifiwe. Watakatifu, niwaambie kitu. Utukufu wa Mungu ukimkalia mtu, shetani hawezi kumvaa na hawezi kumvamia na hawezi kumjaribu, isipokuwa akishaona umevaa utukufu mkubwa, anachofanya anayajaribu mazingira yaliyokuzunguka ambayo anajua nikiyapiga haya mazingira nitampata yeye. Umeelewa? Bwana Yesu asifiwe. Umeshawahi kuona umecarry a mighty weight ama a mighty glory, umebeba utukufu, lakini vilivyokuzunguka ama waliokuzunguka ndio wanaokusababishia uchungu ama wanakusababishia maumivu ama wanakusababishia kurudi katika hali yako ya kutoka kwenye utukufu. Lakini maadamu upo ndani ya utukufu ama utukufu upo ndani yako, shetani hawezi kukustrike. Kwa hiyo Mungu anataka ukajifunze kuvaa utukufu wake ili shetani anaposhindwa kukushambulia ukajua kabisa anashambulia mazingira ili mimi nikate tamaa. Wengi ambao mpo hapa hamjatoka kwenye uwepo wa Mungu kwa sababu shetani amewavamia. Mmetolewa kwenye uwepo kwa sababu shetani aliwavamia ambao wana uwezo wa kuzigusa hisia zako kwa haraka. Bwana Yesu asifiwe. Shetani aliwavamia wanaoweza kuzigusa hisia zako kwa haraka, kwa kuwa anajua akiwagusa ambao wana uwezo wa kugusa hisia zako, wakizigusa utacharuka, labda utakasirika, ama labda uta act tofauti na unavyotakiwa kuact, alafu ndio utatoka kwenye uwepo, na ukitoka kwenye uwepo ndio utavamiwa. Lakini hakuna mtu anayeweza kuvamiwa uweponi. Mfano, kama wewe ni mwanandoa na umevaa utukufu wa Mungu wa kutosha tu, Ukitoka kwenye ibada mwenzako akakuchokoza, Bwana Yesu asifiwe, mume ama mke akakuchokoza, mkajikuta mmegombana. Mkishagombana kuna a certain amount of glory ikikuondoka, hasira ikiingia pale, ndio pale panapoanza kushambuliwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ama umevaa utukufu mkubwa wa Mungu alafu unapigana sana na shida ya uchumi. Kwa hiyo kila siku unaona ninapambana mbona na uchumi na uchumi na uchumi. Inafika kipindi unaanza kuwaza kutoka nje ya uwepo ili ukashughulikie tatizo la uchumi, alafu urudi ndani ya uwepo na ule uchumi umekaa sawa. Kwa hiyo kumbe unapotoka pale ndio unatua SHEKINAH yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwambie jirani yako, vaa utukufu wa Mungu.
Vaa utukufu.
Vaa utukufu wa Mungu. Mwangalie, mwambie vaa utukufu wa Mungu.
Vaa utukufu.
Bwana Yesu asifiwe. Leo tutaomba utukufu wa Mungu utufunike, alafu utakuja utashangaa, utagundua kwamba utukufu ukikufunika everything will be sorted. Bwana Yesu apewe sifa. Utukufu wa Mungu, Adamu alibeba utukufu wa Mungu mpaka Mungu alipokuwa akimpa maelekezo nusu, yeye alikuwa anajua jinsi ya kuyaendeleza. Mungu alimwambia tuwape wanyama majina, lakini utukufu aliouvaa ulimsababisha akatengeneza majina yote tunayoyaona leo. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
God is good all the times.
All the time.
Kwa unayeandika, andika neema na kweli ya Mungu ndani ya mtu zinatengeneza utukufu wa Mungu. Neema na kweli. Haitoshi tu kuwa na neema, inatosha kutembea na kweli. Neema isiyosaidiwa na kweli ya Mungu haitengenezi utukufu. Narudia, nasema neema isiyokuwa na utukufu, isiyokuwa na kweli. Kweli ni nini? Kweli ni neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kweli ni neno la Mungu. Kweli isiyokuwa na neema na neema isiyokuwa na kweli haitusaidii. Wengi sana tunajisifia tuna neema, lakini wengi hatuombi ku maintain position. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naomba nipungie mkono nikwambie kitu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Aina ya majaribu unayopitia ama aina ya maisha unayoishi haidefine position yako mbele za Mungu. Unanielewa? Narudia, nasema aina ya majaribu unayopitia ama maisha unayoishi haidefine position yako. Position yako mbele za Mungu, upande wako wewe inategemea faith na upande wa Mungu inategemea love. Kwa hiyo unaweza ukawa unapitia majaribu, lakini position yako mbele za Mungu ni kubwa sana. Bwana Yesu apewe sifa. Unaweza ukawa unapitia vipindi vigumu, lakini position yako mbele za Mungu ni position kubwa sana. Ila wengi wetu tunatamani ku maintain aina ya maisha kuliko ku maintain position mbele za Mungu. Sio kama nimeeleweka. Nasema wengi tunatamani ku maintain aina ya maisha. Yaani nikijiona nina series za huzuni, ninatamani sana nishughulikie huzuni kuliko ninavyoshughulikia position, pasipo kujua kwamba position ulionayo mbele za Mungu ndio inayobadilisha aina ya maisha unayoishi. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
A man can be sick in body but yet be a friend of God. Bwana Yesu apewe sifa. Unaweza ukawa unaumwa lakini ni rafiki wa karibu sana wa Mungu kama Ayubu. Ayubu alikuwa na majipu kuanzia utosi mpaka unyayo wake, lakini alikuwa karibu sana na Mungu. Position yako mbele za Mungu ni kitu cha kukiwania sana kuliko kitu chochote. Sijui wangapi mnaombaga ku maintain position. Yaani mpaka leo hapo ulipofika, shetani hakutamani hata ufike leo. Alitamani ufe toka jana. Kila siku shetani anatutakia mauti, lakini kinachotulinda na kubaki hai ni position tuliyokaa mbele ya Mungu wetu. My position does not allow a sudden death. Your position does not allow a premature death. Kwa hiyo unajikuta hauwezi kufa kifo ambacho shetani anakutakia, mpaka inafika kipindi na wewe unageuka unakuwa upande wa shetani, na wewe unajitakia kifo, lakini wewe na shetani wote mnashindwa kukuua wewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Jamani, siwahi kuona majaribu yanazidi mpaka mtu anachukua upande wa shetani. Hamjawahi kujaribiwa mpaka mkaandika na nini mirathi? Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kaandika, nikiondoka magauni yangu apewe rafiki yangu. Bwana Yesu apewe sifa. Na kama hayatamtosha mwambieni fundi ninayempenda ni yule wa Sinza. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Unaacha mirathi na unamwelekeza kabisa fundi alipo atakapoenda kupunguza magauni, alafu unamwambia, unaweka na nukta pa nirudishe Machame. Bwana Yesu asifiwe. Kama hujakuta kipindi kama hicho, hongera. Lakini nataka nikwambie, unaweza kujaribiwa mpaka ukaacha kuiona kesho, lakini position yako mbele za Mungu ikawa ndio ile ile. Na huo ndio maana, hiyo ndio maana halisi ya utukufu. Utukufu ni kukaa sehemu ambayo Mungu amekuitia. Utukufu unamvaa mtu ambaye anafanya kile ambacho Mungu amemkusudia. Watakatifu, nisikilize kanisa, Mnanielewa jamani? Naomba kwa moyo wa dhati kabisa. Wangapi wanaomba? Hata jana umeomba at least dakika tano, tano hata tatu. Unga mkono. Kuomba hata dakika mbili. Naomba upunge mkono ambaye jana umeomba dakika mbili. Kuwa na amani kabisa, hatukudhalilishi. Bwana Yesu apewe sifa. Wangapi toka Jumatatu mpaka leo Jumapili wameomba at least siku mbili au tatu? Mbili, tatu. Bwana Yesu asifiwe. Nisikilize, kuna kipindi maombi utaomba bila prayer point. Prayer point ni nzuri sana, tena ni nzuri mno, lakini kuna kipindi, kuna umbali hauwezi kutembea kwenye maisha kama unategemea kila siku prayer point. Maana wengi tuna prayer point za wiki. Leo wakati naomba usiku sana ndani saa 9, Roho Mtakatifu akaniambia huu mwezi unaitwa mwezi wa kufutwa machozi. Bwana Yesu asifiwe. Akaniambia huu ni mwezi wa kufutwa machozi. Ninaomba kama ulilia kuanzia Januari mpaka mwezi wa 11, Mungu akakufute machozi kwa jina la Yesu. Mungu wetu hadanganyi. Kama anasimama kwenye madhabahu hii anatuambia fulani litamkuta, ili fulani litamkuta, na inatokea. Mimi nataka nikwambie kabisa huu mwezi kuna watu wanafutwa machozi ya miezi 11. Ikawe kwako kwa jina la Yesu. Pastor, nilituma na andiko kwenye ile group, nilikuwa na andiko gani? Niliambiwa kwamba tutengeneze na kipeperushi na tuwe tuna maombi ya shukrani huu mwezi. Watu wawe wanashukuru tu kwa sababu Mungu anakwenda kuwafuta watu machozi. Naomba nilione hilo andiko. Ni Zaburi ya 30 mstari wa 5. Zaburi ya 30 mstari wa 5. Kristo akaongea na mimi juu ya kufutwa machozi, akaniambia kuna watu wanakwenda ama tunakwenda kufutwa machozi, na mimi ninatamka ikawe wewe kwa jina la Yesu. Kila unachokipitia ambacho kilikuliza ukafutwe machozi kwa jina la Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. God is good. Tunaendelea na somo la utukufu na Mungu anataka akakuvalisha utukufu. Naomba nikusomee tu hilo andiko, alafu tutaendelea na somo. Sio sehemu ya somo, lakini Mungu anataka tu ulijue. Zaburi ya 30 mstari wa 5, maana ghadhabu zake ni za muda mfupi tu, radhi yake ni ya milele. Kilio huweza kuwapo usiku, lakini furaha huja asubuhi. Furaha yako ikaja asubuhi kwa jina la Yesu. Furaha yako ikakujie kwa jina la Yesu. Ukafurahi ukainuke tena. Bwana Yesu asifiwe. God is good all the times. Mungu anataka ukajifunze juu ya uwepo. Uwepo wa Mungu ukikaa juu ya biashara, uwepo wa Mungu ukikaa juu ya huduma, utajua, kwa sababu uwepo unazaa matokeo. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna matokeo yanayoambatana na uwepo. Ili uwepo wa Mungu uonekane kwamba upo sehemu fulani, lazima kuwe kuna matokeo. Ukiona unavyozidi kuendelea na wokovu, hofu ya Mungu inakupungua, maana yake uwepo wa Mungu unakupungua. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona unavyozidi kuendelea mbele kumtafuta Mungu, unazidi kumchukulia kawaida, unayemtafuta sio Mungu. Lakini kama Mungu ndio unayemtafuta kweli na unaelekea njia sahihi, unavyozidi kumtafuta hofu yako itaongezeka, utaendelea kutengenezeka. Bwana Yesu asifiwe. In this journey of Christianity, God does not call perfect people, but he perfects those people he calls. Kwa hiyo atakuita na imperfection zako, atakuita na hasira zako, atakuita na huzuni zako, lakini unavyozidi kumapproach, unavyozidi kumsogelea, vitu vile vinakuachia, hasira zinakuachia, kiburi kinakuachia, kwa sababu ya kule unakoelekea. Tukiendelea kuomba kwa prayer point kuanzia Januari mpaka Disemba, kuna vitu tutakosa. Patakatifu pa patakatifu hatutapaingia kwa prayer point. Watakatifu nisikie, kuna kipindi utaanza kuomba utajikuta unaomba tu, yani haujui unachoenda kuomba, lakini unajikuta chumba cha maombi, unajikuta eneo la maombi. Ukishapiga magoti pale unaanza tu kuomba, na kama unanena kwa lugha unajikuta unanena, unajikuta unanena, na hapo ndio unazaa utukufu. Lakini kama kila tokea mwaka umeanza unaomba kwa prayer point. Bwana Yesu asifiwe. God is good. Jamani, huu mwaka ukitaka ujue kwamba huu mwaka wa tofauti, pitia na social media. Wote wanaopitia wale sio wayada peke yao. Bwana Yesu asifiwe. Wala hawakubomolewa jengo, lakini watu mpaka wametunga nyimbo, si ndio? This year will not see my end, I will see the end of this year. Bwana Yesu asifiwe. Unafikiri yule alitunga akiwa anacheka? Yule alitunga ile nyimbo akiona kabisa huu mwaka unataka huu mwaka uone mwisho wangu, na yeye akakataa akasema mimi nitaona mwisho wa huu mwaka, na tumeuona kwa jina la Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Nasema tumeuona na tutauona, na crossover itafanyika kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, sikiliza, utukufu wa Mungu una gharama kuja na una gharama kuutunza.
Utukufu wa Mungu unataka moyo wa toba. Utukufu wa Mungu unataka moyo wenye utayari. Utukufu wa Mungu haumkalii mtu ambaye ni perfect, unamkalia mtu ambaye ana utayari. Na utukufu unaanza kudisplay kwenye macho yako, kwenye uso wako. Utukufu utadisplay kwenye mikono yako, kwenye miguu yako. Mikono yako ikabarikiwe kwa jina la Yesu. Maisha yako yakabarikiwe. Uzuri wa utukufu ni nuru ambayo inamzunguka mtu wa Mungu, inayomkinga na mabaya na inayosababisha mema kutokea. Kwa hiyo ukisikia SHEKINAH ni aina ya utukufu ambao ukikukalia mabaya hayakupati kwa sababu umefanana na ambaye hapatwi na baya. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa identity yako ina uwezo wa kutambulika na nguvu za giza, ni rahisi sana kufanyiwa jambo lolote baya. Identity yako, yani utambulisho wako, kwamba ukiitwa tu wanakujua sasa hizi umeanza ku make progress, wanakuita katika ladha zao na unakuja, unajikuta umepanga kwenda kanisani, usiku ndio unaumwa kila kiungo. Ni kwa sababu una uwezekano wa kuwa traced. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
God is good.
All the time.
Unajua kwamba kuna watu wakitaka kuanzisha vitu vipya lazima waumwe sana. Unajua hiyo? Yaani akitaka kuanzisha kitu kipya, kwa mfano anataka kufungua biashara ama anataka kuanza kazi, ndio ameshamwambia kwamba hii kazi tumewazuia watu wote, tumekuchagua wewe. Wakishakwambia hivyo, kila kiungo kinaanza kuuma. Maana yake bado identity yako, yani utambulisho wako, kuna sehemu unaonekana. Biblia inasema naye ni mfano wa Mungu asiyeonekana, mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote. Maana yake taarifa zako kwenye ulimwengu wa roho zinatakiwa zifichwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
God is good.
All the time.
Nikupe siri kwa sababu najua kuna kipindi labda unazurugaga. Watakatifu, unaweza kwenda kwenye madhabahu ya waonaji, lakini taarifa zako ukazificha we mwenyewe, alafu yule muonaji akashindwa kuziona taarifa zako. Yaani umeingia kwenye madhabahu, labda hujui umealikwa, haujui yule nabii ni wa Mungu ama ni wa shetani, unatamka kwamba naficha taarifa zangu za kiroho kwa damu ya Yesu. Ninaomba kama huyo mtumishi ni wa Mungu ataziona, na kama si wa Mungu hataziona. Nakwambia kama si wa Mungu hupati unabii kwenye ile madhabahu, kwa sababu taarifa zako zimefichwa. Wengi tunashambuliwa kwa sababu taarifa zetu zinajulikana. Wengi tunashambuliwa kwa sababu tunajulikana. Point of weakness ni nini unakipenda, ni nini unakichukia, ni vitu gani vikifanyika vinakutoa uweponi. Ndio maana hivyo hivyo ndio vinafanyika na hivyo hivyo ndio vinakutoa uweponi. Kwa hiyo utukufu hauwezi ukivamiwa, huwezi kuvamiwa ukiwa ndani ya mtu, lakini mbeba utukufu taarifa zake zinajulikana kwamba huyu ni mdhaifu sana kwenye eneo la wazazi wake ama kwenye eneo la fulani. Kwa hiyo akishambuliwa akiwa hana afya, na wewe unatoka kwenye uwepo. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
God is good. Hii injili inaeleweka?
All the time. Amen.
Hebu nipungie mkono kama unaelewa. Kama unaandika, andika: nguvu za Mungu ni uweza utendao kazi. Nguvu za Mungu ni uweza utendao kazi. Utukufu ni nuru inayofanya vitu vitokee, unamkalia mwenye haki. Kwa hiyo kuna tofauti kati ya nguvu za Mungu na utukufu wa Mungu. Nguvu za Mungu ni nguvu ya utendaji kazi, wakati utukufu ni nuru inayomkalia. Ninachokiongelea hapa ndio jina la somo SHEKINAH. SHEKINAH ni nuru inayoweza kukukalia wewe na ikawalinda mpaka watoto wako, kwa sababu inamkalia mama mtu ama baba mtu. Bwana Yesu asifiwe. The SHEKINAH glory ni utukufu uliozidi, ambao ukikaa juu yako huo utukufu unasababisha vitu vitokee vyenyewe. Automatically unakuta kuna vitu vinatokea kwa sababu umevaa utukufu na sio vitu vibaya. Bwana Yesu apewe sifa. Kukumbukwa, watu wengi sana wameokoka, lakini kukumbukwa ni ngumu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaweza ukawa umeokoka lakini taarifa zako ni kama zimefichwa kwa namna ya giza, watu hawakukumbuki. Lakini ukibeba utukufu, watu sahihi watakukumbuka na wakati sahihi vitu vinatokea. Shida yetu sio kutokewa na vitu, shida yetu ni kutokewa vitu kwa wakati sahihi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kanisa, hii injili inaeleweka? God is good.
All the time.
Hebu nenda kabadilishe prayer point zako. Umeomba sana kwa prayer point labda na vitu havijatokea. Ukifika leo nyumbani mwambie tu Mungu, utukufu unikalie juu. Na nimesahau kutangaza hili wa mama leo pale Tanganyika Packers kuna ibada ya wanawake wote.
Hebu kulikoni kurudi nyumbani ukaenda kusinzia ama ukaenda kugombana? Bwana Yesu asifiwe. Hebu rudi nyumbani, rudi ukitoka tu kwenye ibada. Bwana Yesu apewe sifa. Jamani, Jumapili si unajua Jumapili sio siku ya kufua. Bwana Yesu asifiwe. Nimeambiwa kama mnasali hapa, nunua washing machine. Bwana Yesu apewe sifa. Nunua, najua ipo ndani ya uwezo wako. Naomba kwa jina la Yesu, ukitoka hapa mchukuane wote muende kwenye semina ya Mwalimu Mwakasege. Bwana Yesu asifiwe. Nendeni mkajifunze. Nimeshangaa jana, sijui kama vijana walikuwepo pale, lakini nilitegemea vijana wote wa hili kanisa wawepo. Bwana Yesu apewe sifa. Umeenda kweli, umejitoa jana wote, umeenda kulisha ngamia, sawa. Umemlisha ngamia, saa hizi unaendeleaje? Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. God is good all the times. Ni bora sasa hizi ukashughulikia mambo yako ambayo ni kwa ajili ya kesho. Jamani, auti tutajitoa tu. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini usijitoe auti wakati kibanda chako kinaungua. Sikukatazi kwenda auti, nenda auti vizuri sana, lakini usijitoe kipindi ambacho watakatifu, niwaambie, ukiwa na stress unaweza ukaenda ukajikuta umejitoa auti ukaenda kukutwa na balaa. Bwana Yesu apewe sifa. Kuogelea unajua, na bado ukaingia ukanywa vikombe ukatoka na stress na vikombe umekunywa. Hebu jitahidi kipindi kama hichi kumtafuta Mungu. Jana nilitegemea nitawaona vijana wa Yada wote wako pale, wanaomba, wanafunga. That is how we attract the Shekinah. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo ndivyo ambavyo tunauvuta utukufu. Kama katika safari yako ya wokovu mtakatifu hakuna kipindi cha ukame, wewe hujawa na Mungu wa kweli. Kama katika safari yako ya wokovu hakuna kipindi cha mitikisiko, huyo Mungu unayemtumikia sio Mungu wa kweli. Kwa hiyo mitikisiko haidefine wewe kwamba uko na Mungu ama uko na Mungu. Mitikisiko mingine inakuja ili tuvae utukufu mkubwa zaidi. Ninatamka kwa jina la Yesu, tutavaa hiyo Shekinah na tutakuwa mbali na kuonewa kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Binafsi naiona hiyo Shekinah ikiwa imenivaa, na ninacho maombi yangu, ninaomba huo utukufu ukawa umekuvaa na wewe. Kila unaporushiwa mishale ya kiroho, mishale inapiga kwenye utukufu. Taarifa zingine wala utakiwi hata kuzipata, zishambulie tu kwenye utukufu wako, na utukufu umalize kila kitu. Utukufu unamtambulisha mtu, utukufu unavuta watu sahihi, utukufu unafungua milango, utukufu unatenda mambo ambayo kwa kawaida usingeweza kutenda. Bwana Yesu apewe sifa. God is good all the times. Kanisa, unaelewa hiyo? Nasema utukufu unafungua milango ambayo kazi inaweza isifungue. Kuna watu, natamka kwa jina la Yesu, tutakuwa na accomplishment kubwa sana kwa huu mwezi mmoja ambazo tulikosa miezi yote 11. Naomba huo utukufu wa Mungu ukawe juu yako kwa jina la Yesu. Utukufu wa kukutendea mambo yaliyoshindikana mwaka mzima ndani ya mwezi mmoja, ukakusanya akiba za mwakani kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Mwakani tunahitaji sana kukusanya akiba. Kwa hiyo kama Mungu anaishuhudia madhabahu kwamba mwakani tukusanye akiba, maana yake atatoa cha kukusanya. Bwana Yesu apewe sifa. Mtakatifu, unaweza kuwa na kipato kile kile, lakini kama haujakaliwa na roho ya amani ndani yako, utukufu unaleta amani. Kama hauna amani, kipato kinaweza kikawa kile kile, lakini amani usiwe nayo, furaha usiwe nayo, na unaweza ukawa na kipato kile kile, jumlisha utukufu wa Mungu, maisha yako yakaenda vizuri kabisa. Ninatamka ukawe na amani na imani kwa jina la Yesu. Waibrania 11:31 inasema Rahabu aliwakaribisha wale wapelelezi kwa amani. Imani inafanya kazi na amani. Ukikosa amani ujue imani haipo, na ukikosa imani ujue amani haitaendelea kuwepo. Kwa hiyo amani na imani zinategemeana. Mtu yoyote anayetakiwa kutenda kwa imani lazima kwanza aanze kuwa na amani. Bwana Yesu apewe sifa. God is good. Kanisa, hii injili inaeleweka? Unaelewa hii injili? Unaelewa kwamba ukishakuwa na amani ndio inazaa imani? Amani ya moyo inakusababisha ufanye vitu vikubwa. Kuna watu tunashindwa kuanza kusubutu kufanya vitu vikubwa kwa sababu tumeshapoteza amani na baadhi ya vitu, tumepoteza amani na baadhi ya marafiki, tumepoteza amani na watu ambao tunatakiwa tuwashirikishe vitu. Bwana Yesu apewe sifa. Unaniruhusu kufundisha somo na kutoka pia nje ya somo kukwambia vitu, si ndio? Nisikilize mtakatifu, kila mtu aliyeokoka anatakiwa awe ana mtu wake mmoja, narudia, mmoja wa maana wa kumwambia mambo ambayo yanamsumbua. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Wengi tumeokoka, tuko hapa. Mimi naona kwenye ulimwengu wa roho watu wana vitu vizito sana moyoni, wana vitu ambavyo wanahitaji tu mtu wa kumwongelesha, mtu wa kuongea naye, ambaye ukishaongea ule uzito utatoka, na huo uzito unakutafuna. Naweza nikawa nafundisha Shekinah, kumbe nimeruka level, nimeenda mbali kwenye Shekinah, wakati wewe una unaddressed weakness.
Unaddressed weakness, maana kuna kitu kinakutafuna ambacho unatamani ungeongea tu na mtu mmoja ambaye atakuelewa, hata mwingine ukamfuata mbali. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mataifa yaliyoendelea, watakatifu, kuna watu wanafanya hizo kazi, walishastaafu makazi yao, wamekaa nyumbani. Nadhani ndio wengine wanaitwa psychiatrists, ndio ambaye anakaa kwa ajili ya kusikiliza watu. Wengine wanakuja. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna madhehebu ya wenzetu, mnasikia watu wanaenda kwenye maungamo, wakiwa wanaungama vile vitu havikai moyoni na hawamuoni hata yule wanayeongea naye, wanakuwa wametengwa pale na ukuta. Watakatifu, it is psychological. Unahitaji watu wa kuongea nao. Yaani hapo ulipo, shida ni kwamba unaongea na watu wa Mbeya. Bwana Yesu apewe sifa. Shida ni kwamba unaongea na watu ambao sio wanayabeba, wanayaongeza uzito, alafu wanakushauri utumbo. Ukitoka hapo unajikuta umezama tena kwenye makosa, umeelekea mbali zaidi badala ya kusogea kwa Mungu. Tafuta mtu ambaye amevuka kitu ambacho wewe unakipitia, alafu ongea naye. Bwana Yesu apewe sifa. Tafuta mtu ambaye utaongea naye. Bwana Yesu apewe sifa. Unajua ukianza kuongea na mtu juu ya mambo yako, hisia zako zina connect naye. Unajua hicho? Una connect naye kihisia. Kwa hiyo kwanza utajisikia safe kuongea naye. Bwana Yesu apewe sifa. Umeshawahi kuongea na mtu mambo yako alafu ukamkuta amelewa, anaandika status anasema anatafuta mtu wa kumwambia mambo. Moyoni haraka haraka unashangaa, mbona pamekucha? Bwana Yesu apewe sifa. Yaani kwamba nimetoka kukwambia mambo yangu mazito ambayo nahitaji mtu wa kuongea naye, alafu unaandika kwamba natafuta mtu wa kuongea naye haya mambo. Bwana Yesu apewe sifa. Tafuta mtu ambaye amevuka unachokipitia. Tafuta mtu ambaye kabla ya kuongea naye uchunguze fahamu zako. Ninaongelea SHEKINAH hapa, lakini SHEKINAH haikai juu ya mtu muda mrefu kama condition ya moyo wake haipo sawa. Ndio maana Wafilipi 2:5 inasema iweni kwanza na nia kama ya Kristo. Hamna nia kama ya Kristo, ndio maana hambebi utukufu kama wa Kristo. Nia zinavyozidi kuabaidi na kufanana na Kristo, ndio tunazidi kubeba utukufu wa Kristo. Hatuwezi kubeba utukufu wa Kristo kama nia zetu hazijafanana naye. Na kusisitiza mtakatifu, watu wengi waliookoka, watu wengi wameacha ibada kwa sababu kuna weakness wakiziangalia hawawezi hata kumshirikisha mchungaji, na wanashangaa. Zingine zinawala Jumamosi usiku. Bwana Yesu asifiwe. Zingine zinawatafuna Jumamosi yote ama Jumamosi usiku, asubuhi anasema sasa naenda kanisani kufanya nini? Maana huko nilikotoka tayari imeshakuwa hivi na hivi. Kwa hiyo ile unaddressed weakness imekuwa ni pingu ya kukutoa kwenye uwepo, pasipo kujua Biblia inasema njooni kwangu nyinyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na addiction, wenye kulemewa na mizigo, alafu mimi nitawapumzisha. Maana yake addiction hautakiwi kuiacha nje ya madhabahu. Addiction unatakiwa uje nayo madhabahuni. You are not only supposed to pray for the addiction. Kuna muda utakaa tu mbele za Mungu utamwambia sina prayer point, naomba unisaidie, ninaomba unisaidie. I am making too many wrong decisions, I want you to help me. Na Mungu atakwambia tokea siku ya kwanza ungesema hivi, usingefanya maamuzi yoyote yasiyo sahihi. Na hapo ndio Mungu atakuingilia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa na prayer point nyingi ukashindwa uombe ipi uache ipi, mwambie Mungu nisaidie. Nilisikia hayo maneno anasema Benson Idahosa. Anasema ukichoka, ukiwa una hali mbaya, una vitu vingi sana, just tell God help me. God, I need your help. I need your intervention. Mtakatifu, kaa mbele za Mungu mwambie I need a holy intervention in my life. In my marriage, ninahitaji tu uwepo wako. Yaani ninahitaji ukaingia kwenye ndoa. Labda nimefanya maamuzi mengi yasiyo sahihi, lakini sasa hivi nilipofikia nahitaji tu wewe uingie, alafu ukishaingia ninajua utakachokifanya kitanisaidia. Utukufu wa Mungu ukawe juu yako kwa jina la Yesu. Nikwambie kitu mtakatifu, shetani anajua sehemu ya kuipiga, na ukikosa mtu sahihi wa kukusikiliza unaweza ukapata mtu asiye sahihi akakusikiliza. Akikusikiliza mtu asiye sahihi, ninachotaka nikwambie ni kwamba hisia zinashikamana mkiwa mnaongea, mkiwa mnashirikishana mazito. Bwana Yesu apewe sifa. God is good all the times. Binafsi nikipata mambo yakiwa mazito moyoni mwangu, natafuta watumishi wenzangu. Bwana Yesu asifiwe. Natafuta mtumishi mwenzangu, najua kabisa huyu hana desperation, huyu mtumishi ni mtumishi sahihi, huyu ni mtu sahihi. Bwana Yesu apewe sifa. Siku moja kabla ya jengo letu kubomolewa, Mungu aliniambia nenda kamtembelee mwenzako. Bwana Yesu asifiwe. Nenda na sadaka. Nikaenda na sadaka. Ibada inaendelea kule, ibada huku inaendelea. Nadhani siku hiyo mliokuwepo mlikuwepo na Pastor Mbise. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kile kitu kwenye ulimwengu wa roho nishakiona kinaenda kutokea.
Kwa hiyo nikaenda, na labda clip ipo hata kwenye mitandao, akaniambia katika vyote vitakavyotokea utashinda. Bwana Yesu asifiwe. Lile neno utashinda ndio neno ambalo linanishika mpaka leo. Bwana Yesu apewe sifa. I traveled miles, nilikuwa Arusha, nikaomba na mtumishi akaniambia hapandishi watu wote madhabahuni kwake, lakini akaniambia panda. Nikapanda tukaomba, akaniambia utashinda, na ndio huu ushindi. Sio nitashinda, watakatifu nimeshashinda. Bwana Yesu apewe sifa. Tumeshinda na zaidi ya kushinda. Nachokitaka ukijue ni kwamba Mungu anataka kuconnect na watu sahihi, lakini kwanza anakuita kwenye njia sahihi. Njia sahihi ndio inaanza, watu sahihi wanafata. The right path will start and then the right people will follow. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, unaelewa? Unaelewa kanisa? Usiwashirikishe mambo yako marafiki zako ambao wana akili ndogo kushinda ya kwako. Bahati mbaya, sijui kama hiyo neno ni sahihi, lakini kuna watu akili zao ni ndogo. Ukiwashirikisha kitu wanavyosema wao ni labda. Labda ilikuwa hivi, labda hivi, labda hivi. Ukitoka pale badala kuwa na majibu una confusion zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Usiwashirikishe pia marafiki zako wambea. Bwana Yesu apewe sifa. Unawashirikisha kwamba bwana, sasa hizi kuna moja mbili tatu. Wakitoka na wenyewe wanaenda kumwambia mtu, anaambia usimwambie mtu. Bwana Yesu apewe sifa. Na yule mtu anaenda kuambia mtu asimwambie mtu. Unajikuta badala kupona mambo yako yamezagaa, alafu mwisho wa siku unashindwa sasa kushughulika na lile ambalo limekuumiza, unashughulika na ile ambalo linaendelea. Mungu akusaidie kwa jina la Yesu. Anza kuaddress mambo yako kwenye maombi, lakini tafuta hata nyumbani. Kuna watu tuko disconnected hata na wazazi wetu. Upo hapa lakini huwezi kuwashirikisha hata wazazi wako baadhi ya vitu. Unaweza kuongea hata na baba na mama, kuna vitu ukatua. Unaweza kuongea na mtu mzima, bibi, babu, kuna vitu ukatua. Unaweza kutafuta mtu mzima, sio necessarily kanisani, hata mtaani, mtu ambaye anaweza kuyabeba mambo yako. Unajua kabisa kwamba hapa ninaelekea kwenye kisima cha hekima. Bwana Yesu asifiwe. Address your burden. Bwana Yesu apewe sifa. Address what you are going through ili kisiendelee kukuzuia. Mungu anatamani sana kutuvalisha utukufu, lakini nakwambia utukufu hatuvai bila uwepo wa Mungu kwenye mioyo. Uwepo unaanza moyoni. Bwana Yesu apewe sifa. Watakatifu, kuna upako unaitwa upako, mafuta yanaitwa mafuta yafundishayo. Hayo ndio mafuta yatakayokufanya uende mbinguni. Mafuta haya ya nje ni ya baadaye. Ukiona naombea watu, watu wanapokea. Haya ni mafuta ya nje. Mafuta ya ndani ndio yanakufundisha, yanakwambia hapo umekosea, omba msamaha. Bwana Yesu apewe sifa. Hapo umeovertalk, hebu futa hayo maneno. Bwana Yesu apewe sifa. Hapo umefanya hivi na hivi. People can forgive you but they cannot forget your words. Unajua hilo? Watu wanaweza kukusamea lakini kusahau maneno yako ni ngumu sana. Kwa hiyo kuna maneno kabla hujaongea unatakiwa uyakalculate kama haya maneno huyu mtu unayemwambia yatamuinja kiasi gani. Kwa hiyo kuna mafuta yanakaa ndani yanafundisha. Mafuta yafundishayo kwa ndani ndio yatakayokusababisha kubeba utukufu kwa nje. Hauna uongozi wa kujifunza kwa ndani, hauna utukufu kwa nje. God is good.
All the time.
All the time.
God is good.
Injili imeeleweka. Yohana 1:12. Yohana sura ya kwanza. Yohana sura ya kwanza mstari wa 12, nitasoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake. Narudia, nasema bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake. Bwana Yesu apewe sifa. God is good. Sijui kama utanielewa, inua macho huku mara moja. Bwana Yesu asifiwe. Kuwa mwana wa Mungu kunawekwa ndani ya uwezo wako wewe. Yaani mtu afanywe mwana wa Mungu automatically. Na Mungu unayemuomba kama baba na Mungu unayemuomba kama Mungu wako wanakujibu tofauti. Mungu unayemuomba kama baba anakujibu kama mtoto wake. Mungu unayemuomba kama Mungu tu unayemwabudu anakujibu kama moja ya creation yake. Kwa hiyo ni dimension kubwa sana kufanyika mtoto wa Mungu. Kuna mambo mengi tunaepukana nayo kwa sababu tumefanyika watoto wa Mungu. Ila